Hello, karibu tena katika channel yangu ya YouTube, na leo ningependa kuwafundisha namna ya KUONDOA WEUSI KWAPANI kwa kutumia vitu vifuatavyo. Kabla sijaendelea, naomba usisahau kusubscribe channel yangu kwa ajili ya video nyingine nyingi na nzuri. Kama ni mgeni, usiache kusubscribe hapo kwenye kikengele chekundu kwa ajili ya kupata video nyingine nyingi na nzuri. Karibu sana uweze kujionea maajabu haya ya KUONDOA WEUSI KWAPANI. Na vifaa vyangu nilivyonavyo leo ni dawa ya mswaki pamoja na limao. Kaa chini, fuatilia video hii uweze kujionea mambo mapya. Na huu ndo muonekano wa kwapa kabla haijapakwa limao. Kwa hiyo nitakachokwenda kutumia ni nusu kipande cha limao na dawa ya mswaki, unachota kidogo kwenye kidole. Naenda kuapply kupaka kwanza dawa ya mswaki, then nitaiacha kwa muda kidogo ikauke. Baada ya hapo tutajua nini kinaendelea. Kama ambavyo unaona tayari nimekwisha kupaka dawa yangu ya mswaki katika kwapa langu hili, na hapa nitasubiri kwa muda kama dakika 5 ili iweze kukauka. Ikisha kauka nitashevu. Nikisha shevu nitarudi tena kuonyesha nini kinachofuata. Nafikiri dakika 5 zimekwisha pita. I mean, of course dakika 5 zimekwisha pita. Kama unavyoona dawa yangu ya mswaki imekauka kabisa. Nitakachoenda kufanya,
Naenda kufuta ile dawa yangu ya mswaki kwa kutumia kitambaa hichi ambacho kina maji maji. Nitafuta ili kuondoa ile dawa ya mswaki. Baada ya hapo nitaeleza nini kinafuata.
Tayari nimekwisha futa dawa yangu. Kwa hiyo nachoenda, naenda kushave. Naenda kushave kwa kutumia shaving machine. Sijui kila mtu ana kifaa chake anachotumia, lakini mimi naenda kushave. Baada ya hapo nitakuja kuwaonyesha. Na hii ndio shaving yangu machine ninayotumia. Sijajua kila mtu ana utumiaji wake, kwa hiyo mimi naenda kutumia hii, naenda kushave. Baada ya hapo kitakachofuata tunaenda kupaka limao.
Tayari nimekwisha shave kwapa langu. Sasa nachoenda kufanya, naenda kutumia kipande hiki cha limao, ni nusu tu ya kipande cha limao, kwenda kusugua sehemu ile ambayo nimetoka kuishave. Kwa hiyo subiria uone what next.
Nimekwisha paka limao langu. Kwa hiyo naenda kusubiri kama dakika 2, then nitanawa, nitatafuta mafuta yaliyo malaini, then nitapaka.
As you can see, angalia kwapa langu jinsi lilivyo. Angalia lilivyo safi na ule weusi. Tazama mwanzo uone weusi uliokuwepo na weusi ambao uko sasa hivi. Angalia limekuwa safi, na hapa nimelipaka mafuta, limeng'aa kabisa. Yaani hapa hata ukifika kwenye mwendo kasi ukinyosha mkono juu hivi hakuna atakayekimbia. Kila mtu atatamani aendelee kusogea tu. Kwa hiyo asanteni sana, na usiache kufuatilia channel yangu kila siku kwa video mpya na nzuri. Utajifunza mambo mengi. Kila mtu anahitaji kuwa safi, kila mtu anahitaji kupendeza. Umeona? Huu ndio muonekano wa kwapa langu kwa sasa hivi. Ni safi, yani linang'aa, linavutia. Asanteni.